Tabora kwa niaba ya kuleta msaada ambao umetolewa na ndugu zetu wa Mkwawa Tobacco Limited ambao tunao hapa. Kuna sukari mifuko 10 ya kilo 25, na kuna mchele kilo 750 mifuko 15, lakini kuna mafuta ndoo 3, lakini kuna sabuni boksi 10, lakini kuna wembe dozen 5 na karanga kilo 75. Haya ambayo wameyafanya wenzetu kampuni ya Mkwawa Tobacco Limited ni kuthamini kwamba humu ndani kuna Watanzania, sio kwamba wao ndio wanahusika hasa kuingia humu. Kwa bahati moja au bahati nyingine wamejikuta wamo humu. Ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni watoto wetu, ni baba zetu, ni wadogo zetu. Kwa hiyo wakaona na wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani washirikiane na ndugu zao ambao wako humu ndani kwa ajili ya kuletea futari ambayo itawasaidia kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa niaba ya Uislamu wa mkoa wa Tabora, nashukuru sana kampuni ya Mkwawa Tobacco Limited kwa zawadi hii ambayo mmefanya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri katika kazi hii mnaifanya, na muendelee kufanya mazoezi haya mwaka kwa mwaka kuwafariji ndugu zetu ambao wamo humu ndani. Hapa kuna mkuu wa kampuni Bwana Mathe yuko hapa, na kuna mkurugenzi msaidizi wa kampuni Mheshimiwa Richard. Hawa wote wamekuja kuhakikisha zoezi hili linafanyika katika kiwango ambacho wao wenyewe wamekipanga. Na baada ya hapa tutakwenda magereza ya Zuberi na kadhalika kwa watoto yatima. Sasa nikuombe Mheshimiwa Sheikh, Mheshimiwa Bwana Richard, usemeseme kidogo basi na mzee ashukuru hapo, lakini pia tutampa mwakilishi wa mkuu wa gereza.
Kusema maneno machache, mimi sio msemaji mkuu. Msemaji mkuu leo ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Mkwawa, Mr. Matthew. He will speak on behalf of the company. Mimi kwa uchache tu ni washukuru wote wanajumuiya wa Tabora kwa sababu Mkwawa kama kampuni ni mwanajamii. Na unapoishi kwenye jamii lazima uwe sehemu ya jamii. Kwa hichi kinachotokea hapa ni uthibitisho kwamba Mkwawa ipo kama mwanajamii Tabora. Neno rasmi la kampuni atalisema Matthew. Matthew, most welcome.
Thank you. Thank you. Sorry, I'll have to speak in English, and maybe Richard can translate. I'm the newly appointed Managing Director of Mkwawa Leaf Tobacco Limited. I've just assumed the position on the 1st of April, and I felt it was pertinent for me to visit Tabora. In fact, we are a major player in the tobacco industry here, and I felt it was pertinent to come and visit you guys in Tabora and other regions to seek your blessings. And I thought the best way of doing that was during the fasting period. We recognize that we're a big player in the community, and we'd like to join hands with the prisons amongst other individuals within the sector here, and especially paying a big importance with the less fortunate individuals within our communities. And as a token, we'd like to join hands in this fasting period with you guys. We are making contributions to orphanages and the prison sector in the amount of about 20.5 million shillings. And in saying that and with that, I'd like to hand over this to this gentleman. Thank you very much, and receive this in good faith.
Okay, thank you very much.
And I hope the guys will enjoy this, and we appreciate all that is being done within the communities here, and we recognize those who are less fortunate.
Okay, thank you very much.
Thank you very much.
Mimi naitwa mrakibu mwandamizi wa magereza Richard Joseph Malifedha, na msaidia mkuu wa gereza. Kwa niaba ya uongozi mzima wa gereza hili, napenda kushukuru sana kwa msaada huu ambao mmeuleta kwa siku hii ya leo, na ni sehemu ya majukumu katika jamii, tunaita social responsibilities, ambazo kwa kweli kwa binadamu yeyote au kiongozi yoyote anaona umuhimu wa kufanya hivyo. Hawa wafungwa waliko gerezani ni moja ya jamii ambayo tunaishi nayo, lakini ni jamii ambayo imetengwa kwa sasa hivi, na si wenyewe tu waliofanya makosa.
Lakini wapo wengine nje ambao wana makosa, lakini pia mmeelewa kwamba hawa wanastahili huduma hii. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, naomba Mungu awajalie, awabariki, na hapo mlipotoa basi aweze kuwaongezea, kwa sababu swali linakuja kwa kiimani zaidi. Basi labda for Mr. Matthias, thank you very much for coming, and on behalf of the leadership of Uyui Prison, we are congratulating you for what you have done as a part of a social responsibility. And we hope that the God who knows in and out will help you for what you are doing. So don't hesitate. If you find a good time another time, you are warmly welcome. Don't afraid. This is the community as the same community, but with the special duties. So thank you very much. May God bless you.
Kwa hiyo akaona hakuna budi waje leo kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani na wao watafute thawabu kwa kutoa sadaka zao ambazo wametoa hapa. Sisi na nyinyi tunapishana njia tu, lakini mwelekeo wetu ni mmoja, na ndio maana tuko hapa. Tumekuja na ndugu zetu watu wa tumbaku, wameona hawana la kufanya isipokuwa kuja kuwaunga mkono.
Asante.
Magodoro nadhani yako 40 na zaidi hapo, kuna michele iko hapo. Wanayafanya haya kwa kuthamini watoto ambao wanalelewa hapa, kwa kuthamini wazee ambao wanalelewa hapa, kwa kuthamini kina baba ambao wanalelewa hapa ambao wamepatikana katika mazingira magumu. Yote haya wanayafanya kutaka mapenzi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si lingine. Kwa hiyo nadhani muda si mrefu utakabidhiwa misaada hii na wahusika wenye kampuni tunao hapa. Mheshimiwa Richard, kidogo tu karibu.
Yesu Kristo. Ndugu zanguni, leo wanamkwawa kama sehemu ya jamii tumeguswa sana na shughuli zenu mnazozifanya hapa, na tukasema ukiwa mwanajamii tusikuache ukawa peke yako, tushirikiane sote katika kusimamia hayo mnayoyasimamia. Na leo mimi nitasema kifupi, sio msemaji sana. The main speaker is actually the MD wa Mkwawa, Mr. Matthew Kapnias yuko hapa. Lakini niseme tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hata sisi tumesukumwa tu na nguvu za Mola kuja hapa kuwaunga mkono katika jambo hili muhimu, kwa sababu haya ni sehemu ya malezi na wenzetu nyie mmefanya majitoleo makubwa sana. Ni busara tu ya kawaida imetuleta kusema tushirikiane na nyinyi katika hili. Tunawapongeza. Binafsi nimeguswa sana nilichokiona mle ndani. Mimi na moyo mwepesi sana kuona sikuweza kuzunguka sehemu zote kwa sababu ya nimeguswa na hiyo shughuli ambayo inafanyika mle ndani. Nawapongezeni sana, msife moyo, wanajamii wapo, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nafikiri sisi hatakuwa wa mwisho. Lazima kuna watu watakuja baada ya sisi, na ni imani yangu hata sisi wenyewe msije mkashangaa mkatukuta tumerudi. Haya yanafanyika kwa baraka ya Mwenyezi Mungu, akiwa anamsimamia mwenzetu amepata nafasi ya kuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya Mkwawa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4. Lakini akaomba Mwenyezi Mungu amsaidie kwamba kabla ya kuanza kazi hiyo basi aje kwa wanajamii wa Tabora aweze kupata baraka zenu. Kwa hiyo leo tunaomba mumuombee kwa Mwenyezi Mungu anapochukua nafasi hiyo, lakini pia tuseme tu kwamba tuko pamoja katika jambo hili. Yeye atakuwa msemaji mkuu. Matthew, karibu uzungumze.
Kapnias, I am the newly appointed Managing Director of Mkwawa Leaf Tobacco Company. I started with him, I was appointed on the 1st of April, and I felt that in my capacity it was pertinent for me to come to Tabora and seek your blessings at this particular time of the year on this fasting period. We as Mkwawa Leaf are a leader within the tobacco industry in Tanzania, and we feel compelled as part of our social responsibility program to contribute to the community here, as we are also part of the community here. And I find it a privilege to come and give a contribution To the orphanage over here and support those who are less fortunate within the community. And it's here that we are, again, I'm saying I'm very privileged to hand over to you all these items, which I'm sure will be well received. And again, I'm very happy to support you. Okay. Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yeah, I say behalf of the Missionaries of Charity, thank you very much for your cooperation, because you know this Mother Teresa said, whatever you do to the least of my brothers, you do it to me. So you brought this gift, you're doing to Jesus, to others. So I say on behalf of the missionaries, we are grateful. I have not many things to say, but I am very happy because you have felt in your heart the need of the things which people really need here in this Tabora, this area, no? So I feel really very grateful and I feel happy. And Mother Teresa also said, give until it hurts. I know all these things, it is really your sweat. You work hard, then from there you are sharing with the poor. So I'm very grateful for that. Thank you very much. And I'm inviting you, not only when you come with the gift, you are free to come visit our people. They are our people, your people, because they're people of God. You are free to come and visit. We don't choose any religion, anything. Anybody comes in our home, they need of help, especially those like elderly. They have no family, they have nowhere to go. If they come to us seeking help, we give them shelter. And children, we have mother and child. They come for temporary care. And others you saw in the babies there, they are motherless baby. Mother died after delivery. Yeah, so we keep them here. They are not really orphan, but they have father, uncle, auntie. So they come here, they stay, sometimes depend on the family. If family, they are able to take before 1 year, 2 years, we give them chance. We children, they stay up to 3 years here. Those who have family. And those who have no one, we take them. We take in the school, you educate them. Depend, because nowadays, one thing in Tanzania, people, they don't give up the children. They want some assistance from us. We give 3 years. When children start to work, they take in the family, children, they grow in the family. Yeah. Then we have also special, those elderly men and women. They are 45 of them. Some of them are blind. Some of them are not able to work. Some of them are really desperately that they are not able to do anything, just remaining on the bed. So we do this service, we cannot do it alone. We need your assistance, and I thank you for your assistance. Really, it is a big help, and from behalf of the Missionaries of Charity, thank you very much. God bless you. Karibu tena.
Ana. Kwa jina naitwa Ana William. Nimelelewa hapa tokea niko mdogo mpaka sasa wananilea, na huyu ndo ni mwanangu, wote tunalelewa hapa. Naweza nikasema asante, karibuni tena, kwa sababu hawa ndio mama zangu, wamenilea tokea niko mdogo mpaka sasa wananilea mimi pamoja na mwanangu na wengine wote tunawalea watoto wenye shida mbalimbali ambao hawana wazazi, wote tunalea wote kwa pamoja na masista. Naweza kusema asanteni, karibuni tena.
Hapa mbele yako pana zawadi ya iftari na daku ambayo imetolewa na wenzetu wa kampuni ya tumbaku Mkwawa Leaf Tobacco Limited, ambayo mkurugenzi wake mkuu ambaye anaanza sasa kazi ni Mheshimiwa Matthew huyu hapo. Wao wameona kwamba kwa mwezi huu na kuthamini mchango wa wafungwa kwamba ni jamii yetu, ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni dada zetu, ni mama zetu ambao wamo humu, Wakaona wao kadhalika washirikiane na Waislamu katika kuwakumbuka ndugu zao. Kwa hiyo wamekuletea sukari mifuko 10 na ni mchele mifuko 10, lakini kadhalika wameleta na sukari mifuko 4 na mafuta ndoo 3 na sabuni boksi 10. Haya wanayafanya kwa kuthamini mchango wa ndugu zao ambao wamo ndani humo. Kuwemo magereza si kwamba wao ndio wahusika zaidi wa makosa. Kuna wengine wanakamatwa kwa bahati mbaya, kuna wengine wamesingiziwa wamo humu, na kuna watu wamefunga wamo humu. Basi wakaona wao sadaka yao basi katika kipindi hiki wasisubiri mpaka mfungo mosi ufike, wakaona hapana, waje kuleta sadaka kwa ajili ya ndugu zao. Kwa hiyo wako hapa, watazungumza na kadhalika, watakukabidhi zawadi zao ambazo wamekusudia kuzileta mahala hapa.
Sio msemaji mkuu leo, msemaji mkuu leo ni mtendaji mwenyewe. Bahati nzuri tumefarijika Matthew Kapnias ambaye ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Mkwawa ambaye ameanza kazi tarehe 1 April, tuko naye leo na alininong'oneza kidogo akatuambia, jamani, mimi kabla ya kuanza hii kazi ningependa wanajamii wale ambao tunazunguka nao, kwa sababu Tabora inafahamika kwenye tumbaku. Akasema anataka kuja kupata baraka zao, lakini pia akasema kipindi cha kuomba baraka ni kipindi hiki cha mfungo, kwa sababu mwaka huu kimetokea kitu kimoja ambacho kinatokea nadra, pata Wakristo wamefunga na Waislamu wamefunga kwa wakati mmoja. Tumemaliza Pasaka juzi, akasema sasa ni wakati mzuri wa kuweza kuja ili mkimbariki nyinyi aweze kuanza kazi vizuri. Kwa mimi simmalizie maneno, mtamsikia mwenyewe Matthew. Na kabla sijamkabidhi, tumetoka gereza la Uyui, tumekuja hapa, lakini pia tutakwenda gereza.
Newly appointed Managing Director of Mkwawa Leaf. As I step into this new role as of the 1st of April, I felt it pertinent to visit Tabora to seek your blessings. There's no better way of doing that than during the fasting period. We as Mkwawa recognize ourselves as part of the community, and the prisons are part of the community. And we would like to recognize those who are less fortunate by making a contribution of foodstuffs to these individuals. And part of our plan is to visit the prison community and the orphanages within the tobacco sector. We're a leading player in the tobacco sector. So it's our duty as in part of the social responsibilities, I feel that it's our duty to do so. We're going to make a total contribution in the region of about 20.5 million shillings to these communities with the less fortunate individuals. I want to say thank you.
Thank you. Ya, kwa majina naitwa SSP Ali Yusuf Lipululu, mkuu wa gereza Mahabusu Tabora. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi Kamishna Jenerali Mzee Nyamka, na kwa niaba pia ya afande wangu RPO ACP Tesha, kwa niaba ya maafisa na askari wafungwa na mahabusu wa gereza Mahabusu Tabora, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wenzetu wa tumbaku kwa kutuona na kutukumbuka sisi na watu wetu. Kwa kweli wametenda vema kwa sababu ni mwezi mtukufu. Wapo humu ndani waliofunga. Kwa mapokezi haya ya zawadi hizi zitatufanya tufunge kwa faraja hasa. Sisi binafsi hatuna cha malipo zaidi ya malipo kwa Allah. Mwenyezi Mungu ndo mwenye malipo. Tunasema tu shukrani na isiishie mfungo wa mwezi mtukufu. Hivi vitu kwa sababu hawa watu ni miongoni mwa jamii, si vibaya pia wakakumbukwa bila kusubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa haya machache nasema tumepokea zawadi hizi na karibuni sana.
Leo tuko katika zoezi kubwa la kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Unajua Uislamu umeweka sadaka kuwa kama vile ni ngao. Sadaka ni kama vile kinga. Kwa anayejua umuhimu wa sadaka atajua umuhimu wa jambo la leo, jambo gani limefanyika katika mkoa wa Tabora. Leo asubuhi tulikuwa na zoezi la kugawa futari katika magereza ya Uyui Lakini baada ya hapo tukaenda katika magereza ndogo pale ya wilaya. Kadhalika tumekuja katika kituo cha watoto yatima kutoa sadaka. Sadaka ni kitu kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu anakitizama kwa Muislamu ama kwa muumini au kwa mwanadamu. Mtume wetu Muhammad aliulizwa, ayu sadaqa afdalu inda Allah, ni kitu gani kizuri mtu akikitoa kumpa mwenzake ambacho Mungu anakipenda zaidi? Akamwambia, anasema ni kuingiza furaha katika moyo wa mwenzako. Sasa leo hii wafungwa watafurahika kupata mchele, kupata sukari, kupata mafuta, maharage na karanga. Hilo jambo ni kubwa sana. Kadhalika watoto yatima watafurahika sana watakapokuwa wanakula wali, wanakula karanga, wanakula sadaka ambazo wamepewa na Waislamu wenzao. Jambo hili ni kubwa sana katika Uislamu. Na sadaka ndio kinga kubwa ambayo Muislamu anatakiwa aitangulize mbele ya mambo yake yote kabla ya kufanya jambo lolote lingine.
Nini wito wako sasa kwa Waislamu na tayari tunaelekea?
Waislamu, tuchukue mfano wa huyu mzungu mkuu wa kampuni ya tumbaku Tanzania, kwamba yeye ameona kabla hajaanza kukaa ofisini kwake ametanguliza sadaka. Anatafuta nini? Anatafuta salama ya Mungu na amani ya Mungu. Kwa hiyo sisi Waislamu ni lazima tuige mfano huu ambao mwenzetu ameufanya. Sisi Waislamu tufanye zaidi ya hapa, kwa sababu sisi ndio wenye jambo. Haya.
Naitwa Hamisi Nasoro Bashingwa. Nashukuru sana kwa kutuletea vitu kama hivi, na tunafurahi kuwaona kama nyie, na wengine watawaiga inshallah.
Asante.